Yes, hewani ni Bella TV pamoja na Madora TV. Tuko hapa Wapo Festival Bahari ambapo tumefanyika tamasha letu na tuko na mwimbaji ambaye ametoka kutuhudumia. Huyu si mwingine ni Obby Alpha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, hongera kwa huduma.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina. Bara ambalo umetuonyesha pale madhabahuni sio la mchezo. Tuanzie hapo. Vibe ilianzia wapi? Alpha, tunakufahamu Obby Alpha huwa hutuangushi. Hebu tuambie ukiwa madhabahuni ile vibe huwa inatokana na nini?
Nadhani yote tu ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu unaweza ukaimba na isitokee kitu, lakini ukiona unaimba na vitu vinatokea, basi nadhani yote anakuwa amepanga Mungu. Na kitu kikubwa zaidi ambacho tunakifanya ni kuwa jina la Mungu lihimidiwe, jina la Mungu litukuzwe.
Light muhimu. Light muhimu sana. Naona masaa tumekuja mapema sana. Nazo.
Kwa hiyo nothing personal, hakuna kitu cha ubinafsi kwa labda maandalizi makubwa sijui nini. Wote ni wadhaifu, sio kuwa tunaomba sana, sio kuwa tunasali sana au tuna vitu vikubwa sana au labda ndio tuna vipaji vikubwa sana tunaimba kuliko wote, lakini Mungu amekuwa anatuonyesha rehema zake kila siku.
Okay, na inasemekana kwamba Obby Alpha ndiye mwimbaji pekee ambaye amepata mialiko mingi sana na anaingiza pesa nyingi sana kupitia Bora Nimshukuru Mungu.
Kupitia Bora Kushukuru, aye ndo mimi peke yangu dunia nzima.
Na tunakubali hilo.
Kwa sababu Bora Kushukuru ni wimbo wangu, kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kupata invitation au akaenda akaufanya sehemu. Nimeona watu wanafanya, lakini as an official mtu ambaye amefanya huu wimbo ninajivunia sana, ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya hizi hatua ambazo amekuwa akinionyesha. Sio hatua ndogo kwenye maisha yangu wala kwenye career yangu, hata kwenye familia yangu, kwa ndugu zangu hawa nimekuwa niko nao toka siku ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunamuona Mungu akitutetea kila siku kupitia wimbo wa Bora Kushukuru.
Tumewaajiri pia tuna vijana.
Hapana, tujawaajiri ba. Hawa ni ndugu zangu.
Tunagawana maokoto.
Hawa ni ndugu zangu. Ikipatikana 100 tunagawana. Ikipatikana 400 tunagawana. Kwa sababu nao pia wana majukumu mengine. Sasa hivi tumeacha vitu huko, watu wengine wanaendelea kupambana, sisi tumekuja kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu atakapotuonyesha tunyoshia mkono kidogo, basi ni lazima tukumbukane sisi wote kabisa.
Okay, Bora Kushukuru ni wimbo ambao unabariki watu wengi na umefika mbali sana. Kwako umeonaje mapokezi haya ambayo yametolewa mpaka sasa hivi, unayaonaje kwa upande wako?
Haki ukweli ni mapokezi ambayo kiakili za binadamu sikuweza kuyafanya, kwa sababu views zaidi ya milioni, naweza nikasema wamefika hata milioni 10, kwa sababu YouTube wako milioni 2 na kama na laki 8, nani pia Boomplay, Audiomack, Spotify, yani wako wengi wengi. Kwa hiyo naweza nikaona wamefika ni watu wengi sana ambao mimi kwa namna ya kibinadamu ingekuwa ni ngumu sana kuwafikia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya rehema zake na fadhili zake ambazo amekuwa akituonyesha kila siku tuamkapo.
Tumeona kuna waimbaji, baadhi ya waimbaji wanakataa nyimbo zao kufanyiwa cover. Tunaona Bora Kushukuru ni wimbo ambao umefanyiwa cover sana. Kwako tunalipisha watu ama inakuwaje?
Hapana, yani sasa hivi kama kuna mtu ambaye amechelewa hajafanya cover ya Bora Kushukuru na anatamani kufanya, basi afanye, kwa sababu hichi kitu ambacho mimi nimekifanya sio cha kwangu, wala haya maneno ambayo nimeyaongea sio mimi ambaye pengine hata sio mimi ambaye nimetakiwa kuyafanya. Kuna mtu ambaye alitakiwa afanye, lakini kwa sababu ya delays Mungu akaruhusu mimi niyafanye, lakini amefanyika baraka kwenye maisha yake. Kwa hiyo as long as wimbo umekugusa wewe unahusika moja kwa moja na hayo maneno ambayo yapo kwenye huo wimbo. Kwa hiyo fanya kama utakavyoweza. Ukiweza kuimba acapella, ukiweza kuimba acoustic, ukiweza kurekodi upya na kushoot video na kurelease kabisa, ni wewe. Mimi nina ruhusu kwa sababu hii huduma sio ya kwangu, huduma ni ya Mungu, siwezi nikaitetea. Mungu peke yake ndo atakayeitetea. Kwa hiyo kama ameruhusu wimbo wangu mimi kufanyika baraka kwa watu, anaweza karuhusu pia wimbo wa mtu mwingine kufanyika baraka kwenye maisha yao.
Amina, nilikutana na kuna mwimbaji mmoja sio ni msanii anasema kwamba Bora Kushukuru ilikuwa ni idea yake. Ulikutana na hiyo?
Nimeshawahi kukutana naye mara nyingi, sehemu nyingi, na nimepata maswali pia mengi. Lakini nadhani idea alikuwa nayo Mungu mwenyewe. Hata mimi hayo maneno niliyofanya hayakuwa idea yangu, wala sio mimi mwanzilishi wa hayo maneno yote ambayo nimeyasema.
Okay.
Kwa sababu tumezaliwa hatujui kuongea, tumekuja tunajifunza hapa duniani utamaduni na kila kitu. Unaona, kuna sehemu nyingine hivi ulivyosuka ni dhambi, sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo tamaduni nyingi sana tumekuwa tunazikuta. Kwa hiyo hata hii idea nayo imekuja kutoka tu kwa Mungu, ninaweza nikasema hivyo kwa sababu ningesema ameitengeneza mtu.
Okay.
Unajua sisi sio wakamilifu, hatuwezi tukafanya kitu kikawagusa watu wengi sana. Tutakuwa ni kama vile tunasambaza spirit ambazo sio za kiungu. Kwa hiyo as long as wimbo umebeba spirit ya Mungu, unaendelea kufanyika baraka maishani mwa watu.
Tunamaliza mwaka 2023, nini tutarajie kutoka kwa Obby Alpha?
Nadhani ni shukurani nyingi za Bora Kushukuru. Ndio tutaendelea kumshukuru Mungu. Ninatamani mpaka mwaka utakapoanza au mwaka huu nikipata kibali cha kutoa wimbo mwingine nitatoa. Watu waendelee tu kukaa karibu na YouTube channel yangu na mitandao yangu mingine, waendelee kunifollow pale kwa taarifa nyingi zaidi.
Kipi cha kumalizia?
Ninawapenda sana watu wote ambao wananitizama na ninapenda kukuambia kuwa Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema kila siku.
Sina kwa sababu watoto na kapela ya Bora Kushukuru. Wimbo wa taifa.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Jamani, bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Amen.